Taharuki imetanda katika kijiji cha Mbeti katika mpaka wa Meru na Tharaka Nithi baada ya wakazi kutoroka makwao wakihofia kuvamiwa. Wakazi hao wakilazimika kulala nje ya kituo cha polisi cha Mitunguu wakilalamikia vitisho siku nne tu baada ya zahanati eneo hilo kuteketezwa. Kisa cha punde kikijiri licha ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuagiza wakuu wa usalama kaunti hizo mbili kutatua mzozo huo, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Jumamosi usiku nje ya kituo cha polisi cha Mitunguu, eneo bunge la Imenti Kusini, mamia ya wakaazi wa kijiji cha Mbeti wanastahimili kibaridi cha usiku, sababu yao kukita kambi hapa ikiwa ni tishio la kuvamiwa na jamii jirani ambayo wamekuwa wakizozana kwa muda sasa.
Watu wanakimbia hapa ili wasaidiwe. Tuliingia hapa kwa sababu kule tumeambiwa tugoje dakika 10. Mimi nikaona nikijificha kwangu tumepakana na wao, nitatolewa huko. Tulipofika hapa tumekaa kutoka asubuhi, hakuna usaidizi wowote tumeona.
Ile kitu imetuleta hapa siku ya leo ni vile tulikuwa na mkutano pale chini wakati watu walichomwa. Wa DCI wa Meru wakakuja wakafanya investigations na hakuna mtu amewekwa ndani. There's nobody was arrested. Wakarudi mara ya pili wakachomwa hospitali.
Kabla ya kufika hapa, wakaazi hao walikuwa wameandamana mchana kutwa wakimtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kuwapa ulinzi wa kutosha baada ya zahanati yao kuchomwa kwa mara ya pili Jumanne wiki iliyopita kufuatia mzozo wa ardhi katika mpaka.
Waje watuonyeshe kama nitakuwa nyumba yangu iko kwa Tharaka Nithi, nitakuwa nikienda huko. Mimi sina shida na hata wengine hapo hawana shida. Tuonyeshwe tu mpaka uko wapi na tutafurahi.
Hawa wakaaji wa Mbeti wako upande wa Meru ama wako upande wa Tharaka Nithi? Tukiweza kujua hilo tu, hii mashinda yote itakuwa imetatuliwa. Hii mashinda ingine ya mashamba pia itaweza kutatuliwa kama tutajua Mbeti iko upande gani.
Haya yote yakijiri licha ya agizo la waziri Kindiki kutaka maafisa wa usalama kutafuta suluhu ya mzozo huo.
The two county security team to sit today, not tomorrow. Nataka kesho muniambie program ile mko nayo ya kumaliza shida baina ya Meru na Tharaka Nithi hapa, watu wetu waishi kwa amani, hatutaki kusumbuana. Sisi ni majirani, sisi ni jamii moja.
Hii si mara ya kwanza kwa hali kama hii kutokea eneo hili. Mwezi Machi, zahanati hiyo iliteketezwa tena na watu wasiojulikana na ambao kufikia sasa hawajachukuliwa hatua. Mwaka jana mwezi Machi, watu wawili waliuawa na nyumba nne ikiwemo ya naibu chifu kuteketezwa katika machafuko eneo hilo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.